Wananchi wa Chalinze, lakini hasa wa Msata, napenda kutumia nafasi hii kuishukuru sana taasisi ya Khidmatul Ummah kwa msaada mkubwa ambao wameweza kutuunganisha na wenzetu toka maeneo mbalimbali, hasa hao walikopo nchini England na maeneo mengineyo. Kwetu msaada huu ni mkubwa sana, sababu katika maisha ya Nabii Ibrahim alipoelekezwa kwamba afanye sacrifice, yeye alichinja mnyama baada ya kumuondoa mtoto wake asije akawa sacrifice katika haya, ikiwa ni ishara ya kuonyesha utukufu kwa Mwenyezi Mungu wake. Msaada huu ni mkubwa sana, na mimi binafsi yangu kwa niaba ya watu wote hawa niwashukuru sana, lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru sana ndugu yetu Bwana Arif kwa msaada huu, maana tunajua kwamba yeye ana mahusiano makubwa na watu wengi. Kupitia yeye ndiyo sisi huku tunafaidika na haya. Tunamtakia kila laheri katika ibada yake ya haji na Mwenyezi Mungu amlinde katika mambo yote. Mwenyezi Mungu amzidishie katika kipato, ampe afya njema yeye pamoja na wote wanaomsaidia. Lakini pia kupitia watu hawa nishukuru sana kwamba tunakwenda kama ambavyo ujumbe wetu tunasema bega kwa bega kwa ajili ya maendeleo katika Allah. Asante sana.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zanguni wa Tanzania popote pale mlipo, leo siku ya pili ya Eid-ul-Ad'haa, kama unavyoona mambo hapa na mazingira hapa, watu wamekusanyika, mashallah, umati wa watu wengi sana wamekuja hapa kuja kupokea nyama ambazo zinachinjwa na Waislamu katika Idi hizi au sikukuu hizi, ambayo ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akichinja wanyama kila mwaka, tena wawili, mmoja kwa ajili yake na mmoja kwa ajili ya umati wake wale wanyonge. Na vile vile hii sunna ameihuisha kutoka kwa babu yetu Ibrahim alayhi salam, ambaye alitaka kumchinja mwanawe pale alipoamrishwa na Allah, lakini baadaye Allah akaleta mnyama na mengine akaendelea mpaka leo sunna hii inaendelea, tunaendelea kula nyama, tunaendelea kufurahi. Kwa hiyo ni furaha kwa wananchi wa hapa, ni furaha kwa Waislamu wote kula nyama katika Idi hii ya Adha, Idi ya kutoa muhanga, kile ambacho Allah akakupa. Manake mapenzi ya ule mnyama unayo katika moyo, unatakiwa umchinje, unachinja, unamwaga damu pale, na kuchinja kule ni mazingatio katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anatakiwa achinje yale yote maovu ambayo yapo katika nafsi. Nafsi inataka manake sasa hivi kuto kuswali, basi achinje aende kuswali. Nafsi inataka kuiba, basi achinje aache wizi. Nafsi inataka kusikiliza miziki, anatakiwa achinje aache kusikiliza miziki. Nafsi inataka kusema uongo, achinje. Kwa hiyo yote yale maasi ambayo Allah anamkera anatakiwa ayachinje. Kwa hiyo ndugu zanguni, nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa da'wa na tablighi nchini Tanzania, ofisi ya Mufti. Kama Mufti anavyomwagizaga Sheikh wetu Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana, anamwagizaga yeye kufika kwa wananchi mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali kupitia taasisi zake. Mkurugenzi wetu Sheikh Arif Suria almaruf Sheikh Arif Tanzania, ambaye vile vile ni mwenyekiti wa Khidmatul Umma, taasisi ya kuhudumia jamii. Jamii kama tunavyojua na mahitaji mengi, kwa hiyo Khidmatul Umma inafika katika mahitaji yote hayo. Alafu vile vile ni mwenyekiti wa Darul Irshad na mwenyekiti wa Abdullah Aid Tanzania. Kwa hiyo ana taasisi zake nyingi za kusaidia jamii, mojawapo hii Khidmatul Umma ambayo tuko hapa kwa niaba yake na sisi ndio wajumbe. Ametuambia kwamba bwana Mheshimiwa Mufti kaniagiza na sisi tukalipokea kama Khidmatul Umma, tumekuja kugawa nyama hizi. Tumechinja hapa jana Dar es Salaam kule tumechinja, na vile vile tumechinja Vikindu, tumechinja Mtwara. Kwa hiyo tunaendelea kuchinja inshallah. Alhamdulillah, ndugu zanguni, taasisi yenu ya Khidmatul Umma inafanya kazi kubwa sana. Kikubwa tunaomba mashirikiano yenu. Alhamdulillah, tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kusaidiana na sisi chini ya serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Allah amjaze kheri. Na vile vile tunashukuru Mheshimiwa Mufti tena Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, ampe baraka katika maisha yake, na huko alipo hija Allah mkubalie hija yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya kwa kukumbuka wananchi hawa mara zote akiwa akimwagiza mkurugenzi wake kufanya kazi hii. Allah amjaze kheri. Jazakumullahu khair wa ahsanul jazaa fi darain. Shukran.